Tatizo lililomtoa uhai wa Jengua ni presha pamoja na ugonjwa wa kisukari. Hilo ndio tatizo kuu. Tangu aanze kuumwa leo ni siku ya kama ya 7 ama ya 8. Hali ilivyokuwa aliletwa hapa kutokana na kikundi cha wasanii wenzake hapa kwa mwanawe akiwa mahututi, na amekuja hata kauli hana na wala kuinuka hawezi mpaka ainuliwe na alazwe. Kwa hiyo akuwa na uwezo wa kuinuka mwenyewe kitandani na kukaa. Alikuwa viungo vyote vimepoteza mwelekeo, nguvu havina. Tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu, na hasa mkwewe amefanya kila jitihada, amempeleka hospitali kwenda kupima BP. Juzi wakanipigia ana BP alikuwa na ilipanda mpaka ikufikia 200. Lakini ikashuka walipofika hospitali baadaye ikashuka ikafikia 150. Nikamwambia hiyo haijashuka kitu, mbona iko bado juu? Sasa basi ndio hali hiyo, na sukari ndio inamtatiza. Lakini hakuwa ana nguvu mwilini kuinuka mwenyewe, aidha kwenda msalani ama kuinuka hata kukaa kwenye kitanda chake anachogulia mpaka umuinue. Hili linatokea kipindi cha nyuma kwa nilivyosikia hapa, kwa sababu alikwenda kushuti huko Morogoro, naye akaanguka, shida hii ya kuanguka anguka mara zaidi ya mara 10. Lakini mimi hilo ya Morogoro watoto wenzake kule hawajaniambia kusema mzee nani kaka yetu aliyekwenda kushuti huko alianguka, alipata hivi hivi hivi. Mimi ningemkataza safari zingine asiende za mbali, kama kushuti ashuti pale pale Dar es Salaam. Lakini hili taarifa hii kwangu mimi haijanifikia, nimefikia baada ya kuja kumuona shida hii. Kusema hata Morogoro alienda alizimia mara 10. Sasa huyu alienda Morogoro akazimia mara 10. Hii kaenda huko Lindi amerudi kama hivyo hivyo. Pengine nje ya mikoa hewa zake zinakuwa tofauti, zina muathiri. Basi yeye kesha kwenda kule karudi hapa, shida yake ndio hiyo. Lakini inakuwa inamtokea kila siku, kila mara. Hii mara ya pili. Ile ya kwanza mimi taarifa hawakuniambia, wameniambia nilipokuja kumwangalia shida hii. Sasa mimi wanapokaa kimya, mimi ningemwambia yule, kwa sababu mimi sikai sana. Mwanangu mzazi wa kumzaa mwenyewe anakaa na kakake kule Mburahati, unaona yuko pale. Ningemwambia wewe mwambie nani ukakako asiotoke ruti kwenda kushuti mbali, hewa yake afya yake ishakuwa mgogoro. Lakini sasa ili hawakusema, kaenda yeye, kaenda Lindi, karudi. Ndio hivyo, kwa shida imemwanza huko huko huko. Wamejitahidi watu wa Lindi, wasanii wenzake wamempeleka hospitali, lakini haikusaidia, ngoma ngumu, wamemleta hapa pa mwanawe. Tunawashukuru kutuletea sasa mgonjwa wetu, kutufikishia hapa kwa mwanae. Tunawashukuru kwa sababu wangekuwa wangemshusha tu, ushafika, wangemwacha tu, tusingemjua, wangemwokota watu tu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.